Kauli hii anayosema Jemedari, hakuna mtu ambaye anaweza akaweka hela inateketea afu akaendelea kuwepo.
Yeah.
Akaendelea kuweka tu. Kaka, hawa watu hawakuwa matajiri kwa kubabaisha. Hawa watu wamekuwa matajiri kwa sababu wana mawazo. Wameajiri watu ambao pia wana, yani seko yao ina watu ambao ni professionals ambao wana maarifa makubwa. Mo sio yeye, ni METL, sio? Mohammed Enterprises Tanzania Limited, ambayo inawaajiliwa wengi. Kampuni ile kuna wakati iliajiri zaidi ya watu 30,000, sio?
Yeah.
Maana yake huyu ni mmoja kati ya walipa kodi wakubwa kwenye nchi hii. Hao walioajiriwa ni brains za Mohamed. Hakuweza tu kuwa Mohamed kuwa yeye ndo tajiri namba moja, sio mdogo Afrika, bla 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 bla, sio? Kwamba yeye mwenyewe tu anaongoza vitu. Si ana watu wanamzunguka. Si kuna sehemu anapotaka kuwekeza, si kuna washauri, kuna wachumi humo ndani yake. Hata kama na yeye amesoma. Si ndio? Watu tumwambie bwana, hapana, hapa tunapata hasara boss. No, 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 usiwekeze hapo. Kwani kila sehemu Mohamed anawekeza? Why kwa hiyo amekuja kuwekeza kwenye Simba? Au unapomwona hata GSM wanavyofanya hivyo unafikiria kwa nini amekurupuka tu? Maana yake hao watu wanafanya studies, vinginevyo wasingekuwa matajiri kama walivyo. Hivi Dangote ameweza kutoka tu huko kwao alikotoka Nigeria akaja kuwekeza Mtwara pale?
Mtwara kule.
Haiwezekani. Unaelewa? Kuna studies zimefanyika na ikaonekana kabisa kwamba pesa itafanyaje? Itapatikana. Hata Azam ulipokuwa umewekeza kwenye TV vingamuzi, they knew kwamba tutachukua muda, lakini utafika time tutafanyaje? We'll start getting money.
Okay.
Leo unaweza kuambia Azam wewe hivi nikuulize. Bilioni 10 unafikiri na mkataba na TFF, sio?
Yeah.
Yeah.
10 billion umeweka, alafu they're getting nothing. Kweli?
Kwamba ni charity.
Haiwezekani kuwa namna hiyo. Kwa hiyo unajua, alafu kuna kitu kingine, kuna kitu kimoja, jamii ya Kitanzania imepevuka sana sasa. Watu wengi wanasoma, wanatoka na maarifa. Sio jamii iliyokuwa miaka ya 80, miaka huko mwanzo wa 90. Watu wamebadilika brother.
Kuitana mambumbumbu.
Watu wanakwenda shule.
Sasa sio mambumbumbu watu.
Sio? Watu wanasoma, watoto vijana wadogo wadogo wa Gen Z wengi wamekwenda darasani. Unapokuja kuwaambia, waambie kitu ambacho kipimo wanasema yes.
Yeah.
Lakini unajua hata ukisoma reactions za watu mitandaoni, kila mmoja anaona, what's this? Watu wamebadilika. Sio? Kingine nini shehe? Mbona umeishia
Yaani nafikiria kwamba Simba wamruhusu mwekezaji mwingine, Mo apishe mtu mwingine ama waendelee kumshikilia Mo. Bado naendelea kutafakari.
No, unajua sasa kuna utaratibu.
Naam. Yeah.
Kwani Mo amefikaje kuwa mwekezaji?
Mchakato ulifanyika.
Yes, kuna taratibu, kuna katiba, kuna sheria mama ambayo ya timu ambayo ni katiba.
Yeah.
Kuna nyakati zile wanabadilisha badilisha katiba na nini. Wakati fulani watu tunajaribu kuzungumza bwana, wakati ule kuna ubaya mmoja ulikuwa unafanyika. Wakati haya mambo yanabadilishwa badilishwa, ilikuwa ni wakati wa Neema kwenye klabu ya Simba.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.